Ni majuma kadha yaliyopita tangia Rais William Ruto kualika viongozi wa upinzani na washikadau mbalimbali kuangazia jinsi ya kuunda serikali inayojumuisha Wakenya wote.
I welcome all the leaders here and all other stakeholders working together for us to address the current economic situation through a broad-based political arrangement and to rally the country forward.
Punde tu baada ya semi zake kujitokeza, viongozi wa ODM wakaanza kuonyesha hamu ya kujiunga na serikali, baadhi yao wakimezea nyadhifa za mawaziri na hata kuteuliwa. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka tangia wakati huo na amekuwa akikashifu Rais Ruto kwa kuendelea kuwinda wanachama wa ODM.
We have not met for quite a while since the happenings around the Kenya Kwanza administration, and they are having poached members of our coalition without consultation. Actually, what has come out clearly was from that briefing was these members, the four of them at the time, were very keen to join Ruto's administration without even a properly negotiated coalition agreement.
Muungano wa Azimio ukifanya mkutano wao hapo jana tangia viongozi wa ODM kuteuliwa serikalini, maoni kinzani yalijitokeza, Raila Odinga kupitia mtandao wa X akisema kuwa walizungumzia majadiliano ya kitaifa, Kalonzo Musyoka akitupilia mbali semi hizo.
I remember telling my brother Raila that you have been snookered. Those are the words I used. That this thing about national conversation or convention will not happen because Ruto has got what he wanted and what he calls government of national unity. And there's no government of national unity because there cannot be. Even if for a moment you are to assume amechukua watu wa ODM, but ODM plus Kenya Kwanza is not national unity. And so the rest of us are very clear.
Aidha, Kalonzo ametoa shinikizo kwa wabunge wa chama cha Wiper kupinga uteuzi wa mawaziri hao bungeni, matamshi yaliyopewa kipaumbele na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni.
But that is all now water under the bridge. Our position is simple. I gave a direction as leader of Wiper that our members will vote against those nominees.
Once dismissed as a state officer, you cannot be reappointed. He went ahead and gazetted the dismissal. Tena amewarudisha.
Kufikia sasa mvutano umeendelea kushuhudiwa baina ya wanaazimio, baadhi yao wakionyesha ari ya kujitoa kikamilifu, jambo hili likichangiwa na wana ODM kupata nyadhifa serikalini. Fredrick Wambua, Undugu TV.